Haleluya, haleluya. Kuyatambua majira mapya na jinsi ya kuyaingia. Kuyatambua majira mapya na jinsi ya kuyaingia. Naliona anga lina moto. Naona hapa tulipokaa juu anga lina moto, alafu kuna nuru zinawaangazia watu. Mungu ananiambia kuna watu wanatakiwa kuvuka kwa nguvu. Kuna watu milango yao haitakiwi kugonga, wataibomoa. Kuna watoto wa watu wataanza, kuna watu watashangaa, kuna ndugu zao walikuwa hawasomi Biblia, wataanza kuzitafuta, wanasoma kwa nguvu sana, na wanaambia ndugu wengine kwamba Bwana, nimepoteza muda mwingi sana. Hivi unajua kama nina utumishi ndani yangu, sasa hizi kila nikilala naota ninahubiri, kila nikilala ninaota ninafundisha. Kuna kitu kinaenda kuzaliwa ndani ya mtu, bado usimkatie tamaa, endelea kumwombea. Haleluya. Yes, our God is here. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Zaburi sura ya 105. Zaburi ya 105 mstari wa 19.
Kitabu cha Zaburi ya 105 mstari wa 19 imeandikwa, hata wakati wa kuadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hadi wakati wa kuadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Tupo katika somo la majira na Biblia inatuambia katika ile andiko la utangulizi, hata ilipokaribia ahadi niliyowaambia hawa watakatifu, ahadi ziliwajaribu. Kuna watu wako mahali hapa na Mungu alichokikusudia kwenye maisha yao kinakaribia kutokea. Sasa kinapokaribia kutokea, ahadi za Bwana zinawajaribu. Kuna vitu kwenye maisha yao vinaonekana kama vimeshindikana, na wakiangalia mbele kuna kitu kinawaambia rudi nyuma, geuza kabla hujakanyaga hapo, maana unaenda kuaibika. Lakini nataka nikwambie usisikilize hiyo sauti. Ahadi za Bwana zipo, lakini pia ahadi za Bwana zina majaribu yanaambatana nazo. Yoyote ambaye ameahidiwa ukuu, lazima ndani yake kuna mjaribu amesikia wakati unaahidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Musa yuko juu ya mlima Sinai na Mungu wanageuza fimbo kuwa nyoka, shetani alikuwa anaona. Naye muda ule ule anamwandaa Yanes na Jambres kule wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Anaandaa wachawi upande wa pili ambao na wao watageuza fimbo kuwa nyoka. Na ndio maana Mungu alimwachilia Musa ishara zaidi ya moja. Mungu akitaka kukufikisha sehemu fulani haachilii ishara moja, anafanya confirmation zaidi ya mara mbili. Tofauti ya ndoto ya Mungu na ndoto ya shetani, ndoto ya Mungu inaweza kuja zaidi ya mara moja. Sijui unajua hilo. Ndoto ya Mungu inaweza kuwa na maana moja, lakini ikatokea mara mbili kwenye maisha yako. Ukaota katikati ya usiku, ukaota na karibia na asubuhi, ukaonyeshwa maono kwamba ahadi inakuja, lakini kumbuka ahadi zinakuja zikujaribu. Kwa hiyo usije ukakata tamaa, ukaangalia ahadi kwa jicho la nje kwamba mbona toka nimeahidiwa kitu fulani kizuri naonekana najiona ndani yangu nimekaukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Misimu ikiwa inageuka watu wanakaukiwa. Sio kama unajua hilo. Misimu ikiwa inageuka watu wanakaukiwa. Kuna kipindi unatamani kuomba lakini huwezi kuomba. Haimaanishi roho ya maombi imekuacha, inamaanisha roho ya maombi ipo, lakini ndani yako mafuta yameisha. Bwana Yesu asifiwe. Na mafuta yanaishaje? Mafuta yanaisha wakati unajaribiwa. Amina. Roho ya maombi ipo, lakini mafuta yako yako kazini katika majaribu, yanashughulika, yanapambana mule unapojaribiwa. Na ndiyo hicho kipindi ambacho unashangaa mafuta yamekatika, lakini tamaa ipo, na ile tamaa inaanza kukuletea kuna guilt conscious ndani yako, inakwambia kwamba leo ulitakiwa uombe masaa mawili, ulitakiwa usome neno. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kupitisha muda wako wa kuomba na ukaona kuna kitu hakipo sawa ndani yako, unaona kuna sehemu nimepunguka, unatamani sana ungeomba, lakini there is no power to pray. Kipindi kama hicho mafuta yanakuwa yametumika sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, unapokuja kama hivi kwenye ibada unajaza full tank, unaenda kutumia wiki nzima. Nikupe tu alert wewe ambaye ni mtumishi, labda unapanga kuwa mtumishi baadaye. Kama unahudhuria ibada ya Jumapili mpaka Jumapili, bado una safari ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Katika utumishi Mungu akakusaidia ukakusanye mafuta, maana kwenye utumishi hatutumii mafuta ya Jumapili mpaka Jumapili ijayo. Hata katikati ya wiki unatakiwa uwe na funga zako binafsi za kukusanya mafuta kwa ajili ya siku inayofuata. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mbele ya Mungu ni sawa na siku elfu. Mungu akakusaidia ukakusanya isivyo kawaida.
Kawaida, maana kuna kipindi cha kukusanya. Alituambia Suleiman katika Mhubiri sura ya 3 akasema kuna kipindi cha kukusanya na kipindi cha kutawanya. Sasa ukitawanya wakati wa kukusanya, ikifika wakati wa kutawanya utakosa cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ukitawanya, Mungu anataka hata ungekuwa na njaa vipi, usile mkate wa kesho leo, maana kesho utataabika na njaa. Lakini kwa sababu ya njaa na watu kukosa kuiona kesho jinsi ilivyo, watu wengi wamekula mkate wa kesho leo. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ukikipata kupitia dhambi unakitunza kupitia dhambi. Sijui unajua hilo eh? Ukipata chochote kupitia dhambi unakitunza kupitia dhambi. Kwa hiyo dhambi haiwezi ikakuacha kwa sababu umekipata kwa dhambi. Na dhambi ina madai kama ambavyo utakatifu una madai. Ukiona umefanya dhambi unasikia kuhukumiwa ndani yako, ni utakatifu unakudai. Amina. Utakatifu ndani yako unapiga kelele kwamba mbona umekosea, wakati wewe ni wa upande wa utakatifu. Remember, Satan owns sin and whatever Satan can do, sin can do. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ana hatimiliki ya dhambi, na dhambi inachofanya shetani pia anafanya. Kwa hiyo Mungu anataka akashughulike na wewe, kuna kitu akiondoe ili kuna kitu apande. God is good all the times. Jiweke wazi, Mungu akang'oe kitu ambacho hataki ndani yako. Jiweke wazi, mwambie Mungu, ng'oa tabia ambayo haitaki ndani yangu. Kumbuka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, kila kitu alivyokiumba kabla hajakipa mandate ya kuwa hai, Biblia inasema alikiona ni chema. Bwana Yesu asifiwe. Ule ulikuwa ni mwanzo wa majira yote kabisa. Kwa hiyo ukiona kuna mtu ni mbahili kupita kiasi, ubahili haukutoka kwa Mungu. Amina. Uchoyo haukutoka kwa Mungu, kisirani hakikutoka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, labda uko hapa unajijua una hiyo tabia. Bwana Yesu asifiwe. Ukikasirika kidogo unavimba mno, unasikia hasira mpaka unashindwa kushika vitu. Namjua mtu ambaye akikasirika anashindwa kushika vitu. Yaani anatetemeka akishika kama simu inadondoka. Hiyo ni hasira. Sasa hasira ya hivyo sio hasira inayotoka kwa Mungu. Kwa sababu hasira ya hivyo ikishika chochote, kibahatika kukishika ikiachi na itakitumia vibaya. Sasa hasira ya hivyo haikutajwa mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu gani nikiongelea hasira kuna watu wanatabasamu? Bwana Yesu asifiwe. Bado mpo mna hasira? Matendo 23. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura 23 mstari wa 11.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura 23 mstari wa 11 imeandikwa, usiku ule Bwana akasimama karibu naye akasema, uwe na moyo mkuu, kwa sababu kama ulivyonishuhudia habari zangu Yerusalemu, imekupasa kunishuhudia vivyo hivyo Rumi nako.
Amen. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Paulo, na huo usiku haukuwa usiku mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Najua we kama mtu uliokoka, kuna siku unaamka asubuhi na tabasamu, lakini jana ulilala unalia na usiku ulilia, lakini asubuhi umetabasamu, na hakuna ambaye akikuangalia anaweza kutegemea usiku ulikuwa unalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yerusalemu yote imechafuka kwa sababu yake, watu wamechukizwa kwa sababu yake. Kuna Wayahudi walikuwa committed kumharibia huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo kuna watu wako committed kuharibu kitu kilicho ndani yako, ndivyo ilivyokuwa kipindi cha Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao walikuwa wametengeneza mashtaka kwa ajili yake wamuondoe katika mstari, na Paulo alikuwa na huzuni, na Biblia inasema Bwana akasimama pembeni yake akamwambia uwe na moyo mkuu. Kumbuka neno la Mungu likiachiliwa linakuwa roho. Sijui kama unajua. Kwa hiyo Mungu akisimama pembeni yako akamwambia uwe na moyo mkuu, maana yake ukuu unaingia hapo hapo. Kuna nguvu inaachiliwa hapo hapo. Paulo akaachiliwa nguvu, alafu akaambiwa kama ulivyoninena katika Yerusalemu unaenda kuninena Rumi. Imagine Yerusalemu ni kwao na yeye alishawahi kuwa Farisayo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pale nyumbani pamekuwa pagumu, alafu anaambiwa unaenda kwenye dola la Rumi ambapo ni pagumu zaidi ukaninene tena. Kwa maana nyingine, persecution uliyopitia Yerusalemu utapitia mara mbili yake ukiwa Rumi, lakini nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Majira yalikuwa yanabadilika, na majira yakibadilika, watu wengi sana wanategemea majira yanabadilika kwenye kicheko. No, let me tell you, majira yanabadilika usiku kucha unaweza usilale.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa hawajazoea kukesha, wanasema mimi hata ningekesha vipi saa 9 lazima nilale. Na Mungu anasikia, anasema sawa mwanangu, lakini kwa wito nao kuitia, kuna siku utakuwa unatoboa mpaka asubuhi peupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, kuna siku utakuwa unaomba mpaka panakucha. Kwa hiyo hicho kipindi unaweza ukazani hakuna malaika wa Mungu wanaokulinda, lakini ni kipindi pia Mungu anakiachilia ili akutengenezee strength in the inside. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu nawajua ni wacheza kamari, wali kipindi cha nyuma sana walikuwa wanacheza kamari kuanzia saa 6 mpaka saa 2 asubuhi bila kupumzika. Wewe mwana maombi unashindwa kuomba mpaka pakakucha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeokoka unashindwa kuomba mpaka saa 12 tu. Kuna watu wana nguvu ya kufanya dhambi, wanafanya kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Wanafanya kwa bidii na fedha inazunguka pale pale, wanacheza huyu anamla huyu anamla huyu. Saa 6 huyu ndo anakuwa na fedha, saa 9 huyu ndo anakuwa na fedha, mpaka asubuhi ikifika wanasema Bwana basi umeshinda, anaondoka, ama mmoja anazimia. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anataka wewe hapo ukaweze kusacrifice kuliko waovu. Kuna watu wanalala na wameridhika na maombi yao ya lisali moja, lakini kuna waovu wanakesha. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka wewe na wewe ukajifunze kusacrifice. Kwa hiyo kuna kipindi katika maisha yako, misimu ikibadilika, unaweza ukazani malaika wa Mungu hawapo. Wapo, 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 lakini wamepewa maagizo kama shetani aliyopewa na Mungu kuhusu Ayubu. Sijui unaelewa. Shetani alikuwa anaenda mbele ya Ayubu, mbele ya Mungu, wanamjadili Ayubu, anamwambia kwani Ayubu anakucha bure, umemzingira na mali. Kwa maana nyingine shetani amemshtaki Ayubu kwa Mungu, anaambia ukimtolea mali atakukufuru. Mungu akamwambia katoe mali. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya masaa 24 ulikuja upepo, lilikuja kabila linaitwa Waseba, vilikuja vimbunga. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Ayubu walikuwa kwenye sherehe ya birthday ya mwenzao wa kwanza kuzaliwa. Kimbunga kilipiga nyumba yote, wakafa wote. Ikaja kabila inaitwa Waseba ikafagia ngamia na kondoo wote. Biblia inasema moto ukashuka juu. Kuna mtumishi wa Ayubu alimfuata Ayubu akamwambia moto wa Mungu umeshuka kutoka juu, umeteketeza makundi yako yote. Nisikilize mtakatifu, kuna kipindi unaweza ukazani ni Mungu anakuadhibu. Let me tell you, ule moto haukutoka kwa Mungu, lakini ulitoka juu na ukateketeza makundi yake yote. Ayubu anamaliza kusikia, anararua nguo, anasema nilitoka uchi kwenye tumbo la mama yangu, nitarudi uchi. Bwana ametoa na Bwana alitoa, jina la Bwana libarikiwe. Ni nini Mungu anakufundisha? Katika yote aliyopitia hakumkufuru Mungu. Najua huko hapa una majira yanaenda kuanza, na usiku unamaliza kuomba kuna kitu kinakukaba. Unamaliza kuomba unalishwa, unamaliza kuomba unapata tena torment. Unasema Mungu, kwani hakuna malaika hapa? Basi wafukuze kama wameshindwa kunilinda. Bwana Yesu asifiwe. Najua hizo kauli zipo. Kuna watu wanaanza kuwaza, wanasema au malaika hawapo, ama we Mungu haupo na mimi. Nisikilize, hayo ni majira. Majira yakifika, hata moto unaweza ukaonekana umetoka kwa Mungu, kumbe ni moto uliachiliwa na Ibilisi kwa sababu aliomba kibali kwa Mungu. Mungu alikuwa anapima credibility ya moyo wa Ayubu. Kikatokea kikao cha pili mbinguni, sijui unaelewa. Kikatokea kikao cha pili tena mbinguni, malaika wako mbele za Mungu. Biblia inasema shetani akaenda tena akamwambia Mungu, Ayubu hajakukufuru, lakini hajakukufuru kwa sababu umemwacha hai, acha nikampige tena, niruhusu. Mungu akamwambia tunza uhai wake. Amina. When God commands, even the devil obeys. Mungu akiamrisha uletewe fedha, hata shetani ataleta. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema shetani akaondoka mbele za Mungu, akafika kwa Ayubu, akampiga majipu ya uchungu sana kuanzia utosi mpaka uwayo. Ayubu akawa anajikuna na kigaya, lakini katika yote hakumkufuru Mungu. Ni nini unajifunza? Kuna kipindi mali inakuondoka na Mungu anakupima, anakuamini tena, unashangaa na afya inaanza kukusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Unasema ni kwa nini Mungu unanipitisha hapa? Biblia inasema Ayubu katika yote hakunena kwa upumbavu wala hakusikiliza maneno ya makufuru ya mke wake. Kuna watu katika misimu mipya wanapita sehemu ngumu kama Ayubu, unapungukiwa na ndani yako your logic iko upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Unasema Mungu, kama hutafanya basi na mimi ninaacha hivyo hivyo, kwa kuwa wewe umeamua kufanya hivyo. People of God, Mungu yuko concerned na muda wako na muda wa watoto wako na muda wa maisha yako. Biblia inasema Mungu alimrudishia Ayubu mara mbili. God is good. Labda huko hapa unapita kipindi kama cha Ayubu. Marafiki za Ayubu walipofika nyumbani kwake, badala kumfariji wao tena wakageuka wakawa wanamshutumu, wanamwambia kwamba labda umemdhambi huyo Mungu, haiwezekani.
Hakuna muovu ambaye anaondoka mbele za Mungu unpunished. Perhaps you have been punished by God. Unaadhibiwa kwa dhambi zako. Alifika rafiki yake akaenda mbali mpaka akamwambia Ayubu, watoto wako wakiwa kwenye sherehe tunawasikiaga, labda wamemkufuru Mungu ndio maana unapigwa hivi. Maana tunajua waovu wakitenda dhambi wanauawa. Sasa watoto wote wewe umeuawa, wamekufa siku moja, wa kiume 7 na wa kike 3. Haiwezekani, kuna dhambi nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kipindi cha misimu kuanza, watu wanaweza kuwa committed kuto kukuelewa. Ndugu hawatakuelewa. Mbona umeanza kupenda ibada kuliko kiasi? Mbona umeanza kupenda maombi kuliko kiasi? Ni nini kinaendelea kwenye maisha yako? Mambo mengi sana yataongelewa, lakini kipindi cha hiyo misimu Mungu anataka ukafocus na unachokisikia ndani, ukafocus na kile kitu Mungu anasema. Kuna maneno tumeambiwa kwa sababu tumeambiwa toka wadogo, labda tunadhani ni kweli. Kuna neno linasambaa, watu wanasema believe in yourself. Stop believing in yourself and believe in God. Bwana Yesu asifiwe. Believe in the Holy Spirit. Umeshajiamini sana na kuna matokeo umeshindwa kuyazaa. Utakapoanza kuamini katika Roho Mtakatifu, utaanza kuwa na kitu kinaitwa crazy faith. Utakuwa na imani ambayo watu wengine hawaelewi. Huyu mbona tumemkatisha tamaa kwa kila namna, lakini hakati tamaa. God is good all the times. Yes. Matendo 23 mstari wa 2. Matendo ya Mitume sura 23.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura 23 mstari wa 2 imeandikwa, Kuhani mkuu Anania akawaamuru wale wampige kinywa chake.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mstari wa 11 ndio Mungu alimtokea, na mstari wa 2 huko unaambiwa watu walio karibu naye wakampiga. Kwa hiyo Paulo hapo alikuwa amelala na maumivu. Paulo alikuwa anatoka Yerusalemu akiwa ameshutumiwa, ameumizwa na anaelekea sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda Rumi, lakini kumbuka Rumi alienda kama mfungwa, na theologically speaking watu wanadai kwamba nyaraka zote unazoziona Paulo ameandika nyingi alikuwa anaandikia akiwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa alishayazungukia, anajua saikolojia za waumini wake, anajua watu waliopo huko, na alipokuwa gerezani akaanza kuandika nyaraka. Zilikuwa zinaandikwa kama barua tu, anawaambia chukua hii peleka Rumi, chukua hii. Na ndio maana kuna nyaraka unaona Paulo anasalimia watu ndani ya zile nyaraka, anasema msalimie Tikiko, msalimie Priscilla, wasalimie watakatifu, waambie mimi naendelea sawa, wao waanze kuwa imara na wazidi kuwa imara katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaziandika zile nyaraka akiwa katika mateso. Mungu hawezi kukuacha mpaka akakutoa kwenye pain ndio aanze kukutumia. Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mtatumika ndani ya maumivu yenu. Ndani ya hiyo hiyo pain ndio Mungu ataachilia ministry yako. Kuna majina ya ministry yanakuwa derived in pain. Sijui unajua hiyo. God is good all the times. Nilikuwa siku moja na mtumishi wa Mungu wa Mbwene Mwasongwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimelipatia hilo jina. Akawa ananiambia, anasema nyimbo zake nyingi za kwanza alizitunga katikati ya maumivu. Akiwa katika maumivu makali ndo anaanza mbele yangu pita Bwana pita. Kwa hiyo ile nyimbo anaitengeneza akiwa haoni njia, anaandika anaandika mpaka nyimbo inaisha. Akatuchekesha pale, akasema wakati kipawa chake kinachipuka alikuwa hata akiona kitu kimepita mjusi kapita pia akapata relax, anaanza kuandika, anaanza kuandika, anaanza kuandika. Zingine anaweka pembeni, lakini most of the songs tunazozisikia ambazo zimebariki wengi sana zilikuwa derived in pain. Katikati ya maumivu ndio nyimbo zikaandikwa, katikati ya mateso ndio kuna melody zikaja na mtu akaanza kububujika, na zile nyimbo zikawa baraka kwako, zikawa ngazi za wewe kuingia uweponi. Nyimbo yoyote ya kiroho inafanyika kama ngazi, Bwana Yesu asifiwe, ya wewe kuingia rohoni. Na ndio maana kuna nyimbo inaweza ikaimbwa ukaona kama mbingu zimefunguka na umeanza kupanda. Lakini hizo nyimbo walioimba waliimba wakiwa katika hali gani? Wengine walikuwa katika maumivu. Kuna wimbo mpya nausikia ndani ya moyo wa mtu. Kuna wimbo kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyimbo naisikia kwenye familia yako. Kuna kizazi Mungu analenda kukiinua ambacho kimeyaishi kinachoyahubiri.
Bwana Yesu asifiwe. Ukihubiri mambo ambayo haujayaishi, hayatoki na nguvu, hayawezi kuja na nguvu yakasababisha impact. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Mungu anakuachilia, unapita sehemu, vitu ambavyo unavipitia, experience inakuwa the best teacher. Kuna vitu haviwezi vikatoka kwenye akili yako kwa sababu ni wewe ndio umevipitia. God is good all the times. Matendo 22, Matendo ya Mitume sura ya 22 mstari wa 17 na 18. Paulo alikuwa yupo kwenye hekalu anaomba, na anasema nafsi yake ilikuwa katika kuzimia. Sijui kama unaelewa. Katika kuzimia, funga zilikuwa zimemzidia, ameomba mpaka amechoka, na alipochoka kitu kikatokea, akaona maono, alafu katika yale maono akamwona Yesu anaambia, hima utoke katika Yerusalemu kwa sababu hawataamini ushuhuda wako kuhusu mimi. Sijui unaelewa. Yesu huyo huyo anajua anakutuma, alafu huyo huyo anakwambia kwamba hawatakuamini. Kuna watu wanataka wakitumwa na Yesu kila kitu kiwe clear, hautaitikia wito. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanataka Yesu anapokuagiza ufike sehemu, fedha iwepo mfukoni, kila kitu kiwe tayari, au amekuandalia hapo, wewe unasoma tu, unabeba, unafika katika kusudi. Sikiliza, hapa ni kipindi very confusing, kwa sababu yeye kakutuma na yeye hafungui mioyo ya wale watu wakakupokea. Lakini ukisoma nyaraka zake zilizotangulia, anasemaje? Anasema kila aliyenipokea ni kwa sababu Baba alimpa kuamini. Sasa kwa nini Baba asiwape watu wa Yerusalemu kuamini ili njia yangu iwe nyepesi? Alafu wewe mwenyewe unanitokea unaniambia hima, ondoka Yerusalemu maana hawatakuamini. Ni kwa sababu gani? Kuna watu walikuwa wanamuotea 40 wanafunga ili afe. Bwana Yesu asifiwe. Hii nakufunulia mtu wa Mungu ukayajue haya ili ujue jinsi ya kuomba, maana madhabahu si kazi yake kuachilia maarifa. Kukiwa kuna watu wanafunga, wanaacha kula kwa ajili yako, upande wa Mungu ama upande wa shetani, wanafunga ili wakuharibie maisha. Ni ngumu sana kutoka kama we ni mtu wa hivi tu. Bwana Yesu asifiwe. Sio umeelewa? Nitakufunulia kimaandiko. Kuna watu 40 walifunga, walisema hawali wala hawanywi mpaka wamuue Paulo. People can fast to Satan so that they can destroy your life. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza kufunga kwa kumuomba shetani ili wewe uharibikiwe. Tatizo lako wewe ni sambusa. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wamefunga huko, wanalaani maisha yako. Wewe huko huko unasema Bwana, mimi sifungi. Kanisa lao hizi funga kwanza zitarudiwa. Huyu mtumishi ameshasema kuna tatu zinakuja tena mbele, kwa hiyo nitafunga zile tatu. Kuna watu wanafunga kinyume na sisi, lazima na sisi tufunge kwa ajili ya Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha uachi kufunga, uachi kuomba. Mitume wa Yesu walimwambia, mbona tumezalilika mbele ya huyu pepo? Akawaambia vingine haviwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Yesu alikuwa ametoka mlima wa mageuko muda ule, ametoka kuomba mpaka amemwona Musa na Elia. Wale mabwana wako kule chini wanakula tu. Nini kinathibitisha kwamba walikuwa wanakula? Mpaka Mafarisayo waliuliza wakasema, Bwana, mbona wanafunzi wa Yohana Mbatizaji wanafunga? Wanafunzi wa kwetu sisi Mafarisayo wanafunga, mbona wanafunzi wako hawafungi? Yesu akatumia hekima pale akawaambia watu hawezi kufunga wakiwa na bwana harusi. Kwa hiyo mimi ndio bwana harusi sasa hizi, hawawezi kufunga wakiwa na mimi, lakini nikiondoka watafunga. Maana yake kipindi kile watu walikuwa wanaona Yesu apeleki kitu mdomoni, kuna muda anafunga anaenda kukaa Mizeituni, lakini wale mabwana kila muda mdomo, mkono uko kinywani. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo walivyo baadhi ya watu waliookoka. Maadamu unanena kwa lugha ama unaomba unafanya hivi, Bwana Yesu asifiwe, basi anasema funga hazina ulazima sana. Lakini nikwambie, muovu ana watu wake wako determined, wanafunga na wengine hawatii kabisa kitu kinywani, wanasema fulani aharibikiwe. Mungu akusaidie ukaheshimu funga kama unaziweza funga. Amina. Umepata hiyo revelation eh? Watu 40 tena, hao watu 40 wanafunga, alafu wanaenda kwa Mafarisayo wanasema mpitisheni kwenye njia kuu. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa anapita kwenye ile njia kuu tutamuotea. Kumbe kuna mjomba wa Paulo pale mdogo, mjomba mdogo wa Paulo amesikia, akaenda kwa jemedari akamwambia, bwana, kuna watu 40 wanamuotea Paulo. Yule jemedari akatumiwa tu na Mungu akaachilia polisi 270.
Amina. Uone hiyo kesi ilivyo serious. Akaachilia polisi 270, akaambia mpitisheni kwenye hiyo njia, maana anaotewa na watu 40 wameapa hawatakula wala kunywa ili wamuue. Akafika upande wa pili salama. Wakati wa mageuko yako, wakati wa majilio yako, usifikiri tu utacheka. Bwana Yesu asifiwe. Tukishahubiri majilio, kuzimu nayo inasikia. Katikati ya kundi la Mungu, shetani naye anajihudhurisha. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakufundishe haya. You must learn to sacrifice. Amina. Jifunze kujidhabihu hata ukishindwa kuja kwenye maombi. Leo siku tunamalizia mkesha, Mungu akakusaidia ukiwa nyumbani na wewe unaendelea na makesha na sisi. Hata nusu saa unaomba pamoja na sisi, unamwambia Mungu, nakusii, ninaomba ukanisaidie, ninabatilisha kila funga iliyowahi kufungwa kinyume na maisha yangu. God is good all the times. Hii injili inaeleweka? Inaeleweka watu wa Mungu? Amina. Uzuri ni kwamba ukifunga kwa Mungu wa kweli wanaweza wakafunga siku 40, wewe ukafunga moja. Amina. Unaweza, Mungu hafanyi kazi kwa kutishiwa na njaa ya mtu. Mungu anatenda kazi kwa utii. Akisema ufunge tatu, zikiwa tatu, lakini najua kuna watu wengi sana wameahirisha tatu zao hapa in the name of majukumu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani umesikia kabisa himizo kwamba Jumatatu, Jumanne na Jumatano natakiwa uwe mlimani. Lakini ukamwambia Mungu sasa hivi sasa. Mungu alipokuwa anakuambia alikuwa anajua kwamba una majukumu. Anasema sasa hivi sasa kwa sababu ndo tunafungua shule, amina. Kwa sababu tunafungua na 1 na 2 na 3 unaviweka hapo, unaiweka ratiba yako, unamwambia Mungu ngoja hivi vipite, nitafunga wiki ijayo. Mungu alikuwa anataka kutumia zile funga zako tatu kubatilisha funga zingine huko. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anataka kutumia zile. Sasa kipindi yale majukumu yamepita, unafunga wiki ya mwisho, wakati uliambiwa ufunge wiki ya kwanza, tayari umeshakula mweleka. Bwana Yesu asifiwe. Umeshatandikwa pale ambapo ulikuwa unatakiwa uepushwe. Kumbe Mungu anatenda kazi na utii, na Mungu yuko ndani ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi ya Mungu anayafanya kwa wakati. Wakati ukipita na anointing inapita. Bwana Yesu asifiwe. Anointing ya kwanza sio anointing ya kumalizia. Anointing ya katikati sio anointing ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna upako wa alfa, unatakiwa utembee na upako wa alfa. Biashara za Watanzania wengi zina upako wa alfa, hazina upako wa omega. Sijui unajua hilo. Kuna watu wanaanza biashara kwa kishindo jamani. Labda wewe ni mmoja wao, unajijua. Unaanza kwa kishindo, duka leo nalifungua, linakuwa lina akaunti kwenye mitandao ya kijamii, unaleta mpaka wasanii pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unavyozidi kuendelea unaona kabisa nimepungukiwa omega anointing, nimepungukiwa upako wa mwisho. Kuna nguvu ya kumalizia Mungu anatakiwa akupe, na akupi mwisho. Nguvu ya kumalizia unatakiwa uipate mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu anautangaza mwisho mwanzoni. Anapoutangaza mwisho mwanzoni pale pale, mdai mwisho wako mwema. Mwambie Mungu ninaanza lakini nitamaliza salama. God is good all the times. Yes. Fungua Biblia yako tena Matendo 9. Kuna siri Mungu anakufunulia hapa, ukielewa itakusaidia sana. Matendo 9 mstari wa 15 na 16.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 15 na 16 imeandikwa, lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, achukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli.
Yes.
Mstari wa 16, maana nitamwonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu.
Bwana Yesu asifiwe. Anania anaambiwa nenda kamuombee Paulo na anakataa, lakini Mungu anaambia nenda, huyo ni chombo changu kiteule, na kuna msimu mpya unaanza na utaanzia hapa hapa Dameski. Hapa hapa Dameski ninataka kwanza ahubiri, alafu akiwa hapa hapa nitamuonyesha maono ya mambo ambayo atateswa kwayo. Kwa hiyo Paulo wakati anafunguliwa macho na Anania, alikuwa tayari ameshaona maono ya vitu atakavyoteswa kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Alishaona mateso yake. Kwa hiyo akawa anajua kabisa huduma yangu itakuwa ina mateso. People of God, without vision people perish.
Usipokuwa na maono utaangamia kwa sababu umekosa kuona. Mungu anataka akuonyeshe safari yako wakati unaanza. Mara nyingi tunaonyeshwa mwisho mkubwa wakati tunaanza, ili tusije tukakatika tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo alionyeshwa jinsi mataifa yote yanavyokwenda kumrudia Mungu kupitia injili yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakuonyeshe mwisho wa safari yako kwa jina la Yesu. Ninaomba Roho Mtakatifu akuonyeshe mwisho ulio mkubwa sana kwa damu ya Yesu. God is good all the times. 16 Matendo hiyo hiyo. Tutatembea leo na Mtume Paulo kuangalia majira, na ninayaona majira ya watu yanaanza isivyo kawaida. Kuna siri Mungu atakufundisha leo katika maombi inaitwa consistency. Amina. Naisisitiza sana kwenye hii madhabahu hapa ya kung'ang'ana na kitu kimoja. Nikufunulie kitu mtu wa Mungu. Yesu wakati akiwa kwenye bustani ya Getsemani, amina, alipokuwa kwenye bustani ya Getsemani mara tatu alikuwa anaomba kitu kile kile. Sijui unajua hilo. Alikuwa anaomba kitu kile kile. Anasema Yesu, anaambia Mungu babake, Baba, ikiwezekana kikombe kiniepuke. Anarudi anawaangalia mitume wamelala, anarudi tena anasema Baba, ikiwezekana kikombe kiniepuke. Anarudi tena anawaambia jamani, amkeni, mnipe company at least kidogo. Wale mitume Biblia inasema macho yao mazito kwa sababu ya usingizi. Labda hata sasa hizi una usingizi, lakini Kristo anahubiri tena anamwambia, anarudi mara ya tatu anaomba ombi lile lile, Baba, ikiwezekana kikombe kiniepuke. Nini kilitokea? Alishuka malaika akamtia nguvu. Maombi yenye kung'ang'ana na kitu kimoja yana majibu. Maombi yenye kumaanisha unaomba kana kwamba hautaomba tena na unachokiomba ni kile kile, unaomba kama kichaa ambaye hatarajii kitu. Sijui unaelewa? Ukisema ninaombea familia, hata ukisikia wanatawanyika unavyoendelea kuomba, wewe umestiki na familia. Sijui unaelewa? Unaombea familia, unasikia ndo wanazidi kulewa, Mungu anataka ubaki pale pale. Yesu alikuwa anaomba na anajua kabisa mbele yangu. Nikwambie, Yesu alimuona Nathaniel chini ya mti kabla hajaitwa na mwenzake. Nathaniel alikuwa ni mtu mtakatifu, amekaa chini ya mti na mwenzake anamuita, anamwambia twende ukamuone aliyeandikiwa kwenye vitabu vya manabii. Anafika kwa Yesu, maana Nathaniel anauliza jambo jema linaweza kutoka Nazareti? Anaambiwa twende ukaone. Anafika, anaambia Yesu, anaambiwa na Yesu, we ni mtu mwema ambaye hauna ndani yako mawaa, hauna kitu chochote. Anaambia umewezaje kuniona? Yesu anamwambia toka hujaitwa ulivyokuwa chini ya mtini nilikuona. Unaelewa manake? Yesu alikuwa na uwezo wa kuona nyuma, alikuwa na uwezo wa kuona mbele. That is prophetic. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na uwezo wa kuona mbele. Kwa hiyo kifo cha msalaba alikuwa anakiona. Anavyoraruliwa alikuwa anajiona. Kwa hiyo alistiki kwenye maombi, alivyostiki kwenye maombi akaweza kutimiza kusudi. Si umeelewa mtakatifu? Lakini ndani yetu tuna maombi ya kudankidanki. Tuna maombi ya kuruka. Unapiga dakika mbili, lazima uame. Yaani lazima umeshajiwekea ndani yako, ukiweka namna fulani ya automatic ndivyo itakavyokuwa. Kwamba lazima niombee ndoa nusu saa, dakika tatu, lakini lazima nitoke kwenye ndoa nipige wachawi. Ukitoka kupiga wachawi unarudi kwenye kipato. Ukitoka kwenye kipato unarudi kwa mama, lakini ukikaa kidogo kwa mama unaenda kwa baba. Consistency ikikosekana, Mungu hawezi kutumia image yako kwenye ulimwengu wa roho. Amina. Kwa hiyo unachoenda kukiona hapa ni kitu ambacho watu wa Makedonia walikifanya kwa kumaanisha. Walisikia kuna mtu anaitwa Paulo anafufua watu huko Yerusalemu na Rumi. Anaenda Efeso anafufua watu, na Makedonia watu wanakufa. Wanaanza kuomba, tunaomba huyo Paulo afike na Makedonia, tunaomba huyo Paulo afike na Makedonia katika jina la Yesu Kristo, tusaidie Bwana. Maana wameshaamini, wameshamwamini Kristo, lakini hawajapewa nguvu ya ufufuo ambayo ilikuwa inatembezwa na huyo Paulo. Sasa umeelewa? Umeelewa mtakatifu? Watu waliomba, sijui kama unaweza ukaamini hichi, lakini mimi naamini nimekipractice na kimetokea. Unaweza ukamwombea mtu mpaka akakuona ndotoni, akakuona unamuokoa, akakuona unamwekea mkono, akaona unamtapisha. Bwana Yesu asifiwe. Unamuombea. Unaweza kumwombea ndugu yako ukiwa hapa mpaka akakuota kijijini. Uyajue haya leo. Unavoomba, sio kila mtu ana confidence ya kusema anachokiona. Kuna watu hawafunguki, lakini deep inside anasema mbona huyu binti haachi kunitokea kwenye ndoto? Mbona huyu kijana haachi kunifuata ndotoni? Ni kwa sababu upo huku unaomba, unabadilisha majira ya umaskini, unabadilisha majira ya magonjwa. You are praying until someone sees you in their vision. Amina. Isome hiyo kwa makini kabisa na utaelewa. Matendo 16:9 na 10.
Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 9 na wa 10 imeandikwa, Paulo akatokewa na maono usiku, alimwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Mstari wa 10. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema.
Bwana Yesu asifiwe. Paulo hakuona malaika, hakuona jini, aliona mtu. Kwenye maono aliona mtu. Nikwambie huyu Amina alimvuta Paulo kwa maombi. Kuna baadhi ya waombezi wa semina za mwalimu waliniambia wanakaaga nyuma ya hema, wanalifasheni fundisho wao wakiwa wanaomba. Jinsi fundisho linavyotoka kwa nguvu ni kutokana na wana maombi 100 walio nyuma ya hema wanaomba. Si umeelewa? Ndio maana unaona mtumishi anafundisha fundisho linakuja na nguvu kubwa sana. Ni kwa sababu watu wanalifashion kwenye maombi. You can fashion the destiny of your people when you are praying. Unaweza kuzitengeneza hatima za familia yako ukiwa unaomba. Kanisa linanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamwambia Paulo wako, vuka njoo Makedonia utusaidie, hali imekuwa ngumu sana. Unajua kabisa huyu ndio destiny helper wangu, asiponisaidia huyu hakuna msaada tena. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe ushuhuda. Nikupe ushuhuda mtakatifu. Kuna mtu wangu wa karibu sana aliahidiwa kazi nzuri sana, nadhani ni moja ya benki kubwa Tanzania, siwezi kuitaja kwa jina. Aliahidiwa kazi nzuri sana na akaambiwa njoo unione. Majira yale alipokuwa anakaribia, aliyemwahidi akafa. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa haumwi chochote, iko hivyo. Kuna watu kesi zao ni serious mpaka wale wanaowasaidia walio wa karibu, akiinuka tu kukusaidia anakatika. Kama hautajua kufashion destiny za wale watu kwenye maombi, utaendelea kuumia ndani yako. Lakini unaweza ukashangaa ukiwaombea wale watu, Mungu akawalinda akakulinda na wewe. Kitu ambacho tunacho kama binadamu ni kwamba tukiwa tunapitia changamoto, tunajua tunavyoomba sana ndio Mungu anasikia sana, lakini kumbe Mungu anausikia utii sana. Kuna kipindi kuna watu wanatakiwa kusaidia hatima zako na hawana nguvu, wanahitaji maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna destiny helpers. Wewe hujui kwa nini hajakupigia mpaka leo, lakini kitendo kwamba amepiki interest na wewe, basi anakuwa demoted, anaanza kushushwa. Ndivyo ambavyo huyu mtu wa Makedonia alishajua kinachoenda kutokea, akajua huyu Paulo asipokuja huku tunaangamia. Kwa hiyo akaingia katika kuomba. Paulo amelala, anajua kung'amua kwamba hii ni ndoto na hii ni maono, haya ni maono. Na Biblia inasema mstari wa 10, akajua Mungu ameturidhia twende huko Makedonia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nakufundisha hichi? Yesu mpaka anamaliza kuhubiri alikuwa anafanya kazi ndani ya Israeli tu. Makedonia ni Ugiriki, Uyunani kwa Kiswahili Uyunani. Makedonia ni Uyunani. Kwa hiyo Yesu alikuwa hajafika huko Uyunani akafanya hiyo kazi, alikuwa ameachilia mitume na ndio maana siku ya Pentekoste akawaambia watafika mpaka sehemu zote za dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi katika Yudea, katika Samaria na katika ulimwengu wote. Sasa kwenye kwenda kwenye ulimwengu wote ilitegemea pia maombi ya wale wanaowapokea. God is good all the times. Naongea hivi pia na wale ambao mmeitwa kuja kuwa mitume baadaye. Mkiwa mnasafiri, unaweza ukaenda sehemu anga likawa gumu, ukafika tu ukaanza kuharisha. Umetoka na injili yako huku ya moto na mchele wako umebeba kutoka Dar, umebeba na visambusa vyako na kila kitu, unasema ninaenda kijijini kuhubiri. Ukifika zile siku tatu unazohubiri zote unaharisha. Unaharisha zile siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimama kwenye madhabahu ni kizunguzungu. Kuna visiwa watu walikuwa wanatoka kanisani kwetu wanaenda kwenye hiyo visiwa, wakawa wanakutana na hizo hali. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaumwa sana, wakifika kwenye ile injili na ikifika wakati wa kugeuza wako sawa, wakajua lazima tutangulize investment inaitwa prayer. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila safari ya maisha yako unayotaka kuelekea, lazima utangulize wekezo. Prayer is an investment. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoomba hapa tunawekeza. Fashion your destiny. Kuna destiny zinatakiwa kuwa great sana, lakini hazina hazina za maombi, hazina ya sadaka ya kutosha. Nilifundisha somo la sadaka nikakwambia destiny yoyote great inatakiwa iwe imewekezewa at least 45% sadaka na 55% maombi. Nimeeleweka watakatifu? Kila maombi nikiyamaliza, ama Mungu akifanya jema lolote kwenye maisha yangu, naachilia sadaka kwenye madhabahu.
Naachilia sadaka, na sio madhabahu yangu tu, naachilia sadaka kwenye madhabahu zingine ambazo Mungu ananishuhudia. Peleka kwa mwalimu, nina namba kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Ninatuma, naambia Mungu nakushukuru umetenda jambo fulani, sina sehemu nyingine ambayo naweza nikakushukuru isipokuwa kwa sadaka, ama boksi la charity. Naachilia sadaka yangu, naambia Mungu nakushukuru. Mungu asante, naomba nasindikiza maombi yangu na sadaka. Na ndivyo Mungu anavyotujibu. Any great destiny lazima iwe ina 45% ya matoleo na 55% ya maombi, concrete prayers. Kwa hiyo kama unataka kuja kuwa great baadaye, angalia mwaka huu umefanya nini. Mwaka unaenda kufika unaisha. Huu mwaka unatakiwa ungekuwa mwaka wa miaka kwako. Yamkini kuna miezi mingi sana hujafanya kazi. Mungu alitaka ufanye wekezo kubwa sana la maombi. Mwezi huu unapoanza anaanza kukukeep busy. God is good all the times. Hii injili inaeleweka? Inaeleweka injili? Nipungie mkono. Imeeleweka kweli? Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9 imeandikwa, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa sana. Huo mlango ni mlango wa majira mapya. Umefunguliwa mlango mkubwa sana sana wa kufaa, lakini wako wengi wanaopinga. Kwa hiyo ukijua kwamba mlango wako wa majira mapya una watu wanaopinga, hakikisha unahama kutoka physicality kuwa spirit. Bwana Yesu asifiwe. Nikushauri mtakatifu, ongeza masaa unayokaa mbele za Mungu. Ongeza masaa. Kuna watu wakishindwa kuomba wanaishia kulala, ama anasema basi kwa kuwa nimeshindwa kuomba, potelea mbali, nasikiliza hata nyimbo za kidunia. Anamsusia Mungu. Nisikilize, ukishindwa kuomba, ukishindwa kufunga, hakikisha uendi kupumzikia dhambini. Usiende kupumzika dhambini kwa sababu umeshindwa condition fulani ya Mungu. Hapo hapo uweponi kwa Mungu ulipokaa ni pazuri sana. Ukipoteza utakatifu ndo utajua utakatifu una thamani gani. Bwana Yesu asifiwe. Ukipoteza huo uwepo, hata ukishindwa kuomba, unaweza ukakaa mbele za Mungu ukawa unasikiza tu nyimbo za kuabudu. Si unajua hilo? Unaweza tukawa unaziplay, kama hujui kuimba ukawa unaziplay tu. Kuna vipawa vya kuimba Mungu ameachia usiku jana, na nataka nikwambie, katikati ya confusion utajisikia tu unaimba. Katikati ya confusion utasikia una play music fulani, na ndani yako unasema okay, I will stay in God's presence. Nitakaa tu uweponi, sitatoka uweponi, ninahitaji kumsikia Mungu kwa namna ya tofauti. Na ukiwa katika ule uwepo, unaanza kupata faraja ndani yako. Unaanza kupata faraja, relief inakuja na nguvu ya Mungu inaongezeka. Music inaweza kuongeza anointing ndani yako. God is good all the times. Fungua pamoja na mimi Yeremia 31:31.
Kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 31 imeandikwa, angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda.
Yes. Angalia siku zinakuja ambapo nitafanya agano jipya. Angalizo hilo Mungu ameliweka kwa Israel, wajue kwamba ili agano tulilopo sasa hizi ni agano la kupita. Haya maisha tunayoishi sasa hizi ni maisha ambayo yatapita. Alafu anasema nitafanya new covenant. Kwa hiyo Mungu ameachilia ufunuo ndani ya Yeremia ili aweze kufunua kwamba kuna agano linakuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yeremia alikuwa katika kuomba. Wengi sana majira mapya wakisikia kuna majira yanakuja, wanakaa katika comfort zone. Hakuna chema kinaweza kuzaliwa kwenye comfort zone. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna chema kitakachozaliwa ukiwa katika comfort zone yako. Mungu akakusaidia majira mapya akiwa yanaachiliwa ndani yako, ukawe uncomfortable, ujue kabisa inabidi nikae weponi. Kuna funga sikuzipanga, kuna maombi sikupanga, lakini namwambia tu Mungu nifanye nini? Ananiambia you are too comfortable. Mambo hayawezi kutokea ukiwa comfortable hivi. Toka hapo, fanya moja, fanya mbili, fanya tatu. Ghafla nachukua vitu nakimbia, nakuja kanisani, naanza kuomba, naanza kukaa hapo. Hata nikichoka kuomba, lakini niko kwenye presence. Na wewe una madhabahu yako nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kaa katika ile madhabahu pale ambapo unapaheshimu, unasema mahali hapa nimepafanya kuwa madhabahu. Kaa maeneo yale. Hata kulala ni bora ulalie pale. Bwana Yesu asifiwe.
Lala madhabahuni, lala uweponi ukapate majibu yako. Namwomba Mungu akakupe majibu kwa jina la Yesu. Yale maswali uliyomuuliza akakujibu kwa jina la Yesu. Mtakatifu, ukiona kuna kitu kinatifua sana moyo wako, somo hili la majira lipo kwa ajili ya kutifua moyo wako. Ukiona kuna kitu kinakutibua sana ndani kikiwa kinafundishwa, kipokee kikutibue kwa jina la Yesu. Ninatibua nafsi yako kwa damu ya Yesu. Ninatibua moyo wako na karama zako zisilale. Kama nikiongea msamaha unasikia kulia, ninarudia tena, samehe, samehe, samehe kwa jina la Yesu. Mungu akakusaidia ukasamehe. Mungu akakusaidia ukasahau. Tengeneza mahusiano yako na hao watu wa karibu ili usije ukapoteza hiyo nafasi. Kuna nafasi zinakuja baada ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kuna aina fulani ya kutokusamehe ambayo watu wengi wanaita msamaha. Nikwambie ikoje? Unasema nimewasamehe lakini sitaki tena kuwasikia. Bwana Yesu asifiwe. Nimewasamehe lakini sitaki tena kuwasikia. Nimekufundisha kuna msamaha unasamehe unaitwa forgiveness accepted, access denied. Amina. Una deny access ili usije ukaruhusu mapigo kukuumiza tena. Lakini kuna msamaha unasamehe alafu yule uliyemsamehe ukimuona mate anajaa mdomoni. Huu bado sio msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kumsamehe mtu hata ukascroll picha ukakutana na picha yake ukasikia donge linafanya hapa linataka kupasuka, alafu chozi linakulenga unalifanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unalichukua chozi unalimeza huku ni kumeza kwa jicho, unafanya acha chozi linaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bado hapo hujasamehe 100%. Ninasisitiza tena, tusamehe mpaka tukiwaona tuwaone kama watu tusiowajua. Hapo umesamehe. Amina. Tuwaone kama watu ambao hawajawahi kutukosea. Na nazungumza hivi kwa na watakatifu, usifikiri mchungaji akihubiri kusamehe, yeye maana yake hakuna watu wanaomkosea. Bwana Yesu asifiwe. Wapo, lakini ndani yako unaambiwa na Mungu samehe. Unaenda kusimama kuhubiri samehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna siku zinakuja hapa, lakini nimetoka huko pia, kwanza nimeanza kusamehe. Nimemwambia Mungu nasamehe, na sana sana mimi binafsi na hasira na wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa jua wapiti, wanapita mbali. Lakini wakipita huko huko wananikera. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nawashikilia, nasema Mungu hawa, ananiambia hapana, wengine hao watakuja kuokoka baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Hivi hamjaona kuna watu unaombea wafe wafe? Unapiga unasema aangamie, aingie chini ya gari, asagwe, asagwe, asagwe na roho yake mbaya. Mungu anakwambia hapana, yuko kwenye mpango wangu mkakati, wewe utakuja kumdeliver. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Naruhusiwa tena kutoa ushuhuda. Kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi mimi na rafiki yangu, na tuna undugu nadhani sijui wa damu kwa mbali. Basi akaona biashara nayoifanya mimi inafanikiwa, akanishirikisha, akaniambia nataka kama hiyo. Kwa hiyo nikamuingiza kwenye biashara. Nilipomuingiza kwenye biashara ya kwake haikufanikiwa kama ya kwake. Akafoka sana. Tukagombana pale, lakini mimi nikajishusha. Nilivyojishusha akanifokea, afu akaniambia utakula ambacho mimi nimeamua ule. Afu akafunga mlango pa, akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kijana ameniambia hivi, mimi nitakula atakachotaka yeye. Ananiloga ama anafanyaje? Nikamwacha, muda ukapita, ikafika kipindi cha harusi yake. Bwana Yesu asifiwe. Nikamchangia harusi. Nilisikitika sana sikupewa kadi ya ile harusi. Nikasema mwenzangu bado kayashikilia yale. God is good all the times. Lakini kila nikitaka kushikilia kitu Mungu ananiambia samehe, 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 samehe. Kweli alikutukana, kweli alifanya mambo mengi, lakini msamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ilipita miaka mitatu nadhani na nusu, alirudi tena akanifuata, akawa analia, ananiambia niombee. Bwana Yesu asifiwe. Ananiambia najua wewe ni mtumishi wa Mungu, niombee, kuna kitu hakiko sawa kwenye maisha yangu. Nikabeba ule udhaifu wake, tukaomba sana, na kile kipindi chote cha ule udhaifu tulikuwa wote. Kuna watu walikutukana jana ambao kesho utawaombea. Kama tungewaingiza chini ya roli kule, kumbe kulikuwa kuna kusudi la Mungu. Kuna msimu wa mtu ukianza, Mungu anaachilia mchawi kwenye maisha yako, anakusumbua, anakukimbiza mbele za Mungu. Unasema kwa mchawi huu lazima nikashinde kanisani, kumbe ni msimu umeanza. Mungu anataka ukayajue majira ya misimu mipya kuanza. God is good. Alivyoongea maneno yale magumu, alivyokasirika, alivyotaka tushikane mashati, sikufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wala sikushika kinyongo, isipokuwa kumbukumbu kwamba alitamka hivi na sasa ameninyima hivi. Kwa hiyo nikawaza labda mwenzangu bado ana kisasi, lakini ndani yangu sikushika kinyongo. And I pray for my friend. Bwana Yesu apewe sifa.
Mungu akakusaidie. Kuna watu kesho utakuja kuwa msaada kwao. Ukiwakunjia leo hawatasaidika kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanapita kwenye mikono yetu leo, alafu kesho tutapita kwenye mikono yao. Be careful of how you treat people. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidie sana. Kuna maadui hatutaki kuwaua. Amina. Na ndio maana kuna maadui tunawapiga mishale, mishale inawapata, inawa slow down, wanadondoka, wanachubuka, wanainuka tena. Kumbe Mungu anataka wainuke, waje watubu, wawape nafasi nyingine. Biblia inasema Mungu hataki kuangamia kwa mwanadamu yoyote. Mungu hafurahi kuangamia kwa mwenye dhambi. God is good all the times. Maombi nayo waombea watu Rutumbi, naomba yule ambaye hayuko kwenye mpango mkakati wa Mungu, Mungu amkate. Amina. Lakini yule ambaye Mungu amemkusudia jema, aendelee Mungu kumrudi, amkamate, amrudishe mbele zake. Aache ile tabia mara moja. Aache ile dhambi mara moja. Natamka kama kuna watu ambao wako kwenye kambi ya shetani, ni nafasi yako kumrudia Mungu. Yesu amekaribia kurudi. Natamka tena, unajijua kabisa uko kwenye kambi ya adui, haikulipi, imekuahidi tu vyeo ambavyo ni vyeo havina fedha. Mungu akakurudishe kwa jina la Yesu. Nilipokuwa chuoni tulikuwa tuna mwalimu wa Kikongo, anaingia darasani anasema, mimi ni mwalimu lakini nitakuwa nawafundisha na mambo ya kiroho. Akimaliza kufundisha Kifaransa anaanza kuhubiri. Anasema humu darasani najua kuna wachawi, lakini Mungu awasaidie, muamrudie Mungu, maana hata mimi nilikuwa mlevi na nimemrudia Mungu. Kweli alivyokuwa anahubiri mimi sikuwa najua darasani kuna wachawi, lakini Mungu akaja akanifunulia na watu wakaniambia kuna 1, 2 na 3. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye kanisa nikihubiri hivi, kama wewe sio mchawi usilipokee, lakini kama mturutumbi yupo, nasema madhabahu iko hapa, mrudie Yesu sasa, kwa sababu Yesu anakutaka. Yesu anaweza kuifashion destiny yako. Nasema Yesu yupo kwa ajili yako. Angalia shetani mishahara anayolipa, alafu angalia mishahara ambayo Yesu anatulipa. God is good all the times. Msimu mpya umerudi, umefika wa watu kurudi kwa Mungu kwa kasi sana. Roho Mtakatifu akakuonyeshe kwamba kuna kitu kinakufanya uncomfortable, lakini sio kwa ajili ya kukuangamiza. Mungu anaitafuta nafsi yako. God is good all the times. Yes. Fungua pamoja na mimi Marko 2:21. Marko 2:21.
Kitabu cha Marko sura ya 2 mstari wa 21 imeandikwa, hakuna mtu ashonaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu. Ikiwa ashona, kile kipya kilichotiwa huliharibu lile vazi kuukuu, na pale palipotatuka huzidi.
Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa kwenye maombi haya ya matengenezo, ndio unatengeneza kiriba chako kwa ajili ya mvinyo mpya. Kwa hiyo siku hizi tatu Mungu amezikusudia kuwa siku za matengenezo. Sababu ya haya matengenezo, anataka kukuletea wazo jipya. Ninamwomba Mungu ifike hatua, ukifika tu kwenye ibada unapata wazo jipya. Mimi binafsi kila nikikaa nikiabudu ama nikishukuru, naletewa wazo jipya. Ninaomba Mungu ananiletea mawazo mapya, asikuache ukatoka kwenye ibada pasipo wazo jipya. Asikuache bila wazo la biashara. Maana Mungu anavyonishuhudia ndani mwezi wa 10 kuna biashara zinazaliwa hapa Yadah. Kuna watu wanaenda kuanza biashara zao. In a very humble beginning, biashara yako inaanza, uchumi wako unaanza kumea tena. Ninamwomba Mungu akakusaidia kwenye hilo eneo, ukamuone kwa namna isiyokuwa ya kawaida. God is good all the times. Yes. Mathayo sura ya 26. Mathayo sura ya 26 mstari wa 6 mpaka wa 10. Hapo hapo nenda Luka 24:1 mpaka 3. Alafu kuna kitu Mungu anakufundisha. Luka 24:1 mpaka 3.
Kitabu cha Luka sura 24 mstari wa kwanza mpaka wa 3 imeandikwa, hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakayaleta manukato walioweka tayari. Mstari wa pili, wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Mstari wa 3, wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize mtakatifu. Yesu alikuwa amealikwa kwenye chakula sehemu huko Bethania. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa anakula kile chakula, kuna mwanamke akapewa discernment kwamba kampake Yesu mafuta. Kampake mafuta kwa sababu kuinuliwa kwako wewe kumekaribia, lakini pia kufa kwake kumekaribia. Na yule mwanamke akaenda akampaka Yesu mafuta. Yesu akasema alichokifanya huyu mwanamke, kila itakapohubiriwa Injili jina lake litatajwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mwanamke akampaka Yesu mafuta. Baada ya Yesu kufa, ameshafufuka, wanafunzi wake wa kike pia wanaenda kaburini, wanataka kumpaka mafuta yale yale. Walikuwa wanafanya kitu sahihi, lakini wrong timing. Umeelewa? Wanafanya kitu sahihi lakini wamechelewa. Wanafika kaburini, Biblia inasema wanakuta jiwe limeshaviringishwa, Yesu ameshafufuka, ameshaenda mbinguni kupresent damu. Sasa hizi anajipanga kurudi kuwafundisha mitume. Bwana Yesu asifiwe. Anajipanga kurudi kwa zile siku 40. Sijui hapo kama pameeleweka. Watakatifu, unaweza ukapanga kufanya kitu sahihi lakini ukawa unaahirisha. Umeshaambiwa chukua kibweta cha mafuta kampake Yesu miguuni, anakaribia kufa, utatajwa kila sehemu, unasema nitakwenda, nitakwenda, nitakwenda. Anakuja mwanamke, Biblia inasema huyu mwanamke alikuwa ni mdhambi, alikuwa ni mwanamke mwenye dhambi, akachukua mafuta akampaka Yesu on time. Na katika watu waliowahi kumanoint Yesu, she's the only woman ambaye ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema the woman who anointed Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ni sifa ya tofauti sana, kwa sababu Yesu ndio anawanoint watu wengine, lakini huyu anasemekana yeye alimwanoint Yesu, alimwandaa kwa ajili ya maziko yake, kwa sababu alifanya jambo kwa wakati. Mungu akakufundisha kufanya vitu kwa majira sahihi, ili ukafanye vitu hivyo alafu vikawe faida. Usifanye kitu sahihi wakati umeshapita, umeshatumia effort kubwa sana. Kuna watu wanatumia energy kubwa kufanya kitu sahihi wakati ukiwa umepita. Sio, unaelewa? Muda umepita ndio unaanza kuchakalika. Umeshawahi kuwaona watu ambao wanasoma baada ya mtihani? Bwana Yesu asifiwe. Unatoka kwenye mtihani alafu ndio unaenda unaziangalia notes, pa unakuja kugundua jibu lilikuwa 0.5. Wewe umeandika Homo erectus. Bwana Yesu asifiwe. Umeandika kitu tofauti kabisa. Kuna watu wengi nadhani kama umesoma unawajua, wanasoma baada ya mtihani. Baada ya mtihani ndo wanakuwa serious, anakaa na notes alafu anasema Eloi Eloi. Eloi Eloi ya pale haiwezi kusaidia. Ule userious ambao ulikuwa nao baada ya mtihani, ungeuapply kabla ya mtihani ungekuwa mbali. Lakini wengi sana katika kanisa wako kama wanafunzi wa Yesu walioenda na mafuta wakati kafufuka. Kuna kipindi Mungu anakwambia inuka saa 9 omba, kwa sababu kuna msimu unakwenda kuanza. Saa 9 unamwambia Mungu nimechoka, na wewe unajua kabisa nilikuwa kwenye mkesha. Kwa hiyo kwa kuwa unatambua wewe Bwana wajua, ninaomba nilale. Saa 10:02 umekula ugali kwenye ndoto, unaamka na majuto. Bwana Yesu asifiwe. Na ile siku ikiwa mbaya, hakunaga mtu tunamlaumu isipokuwa Mungu. Unasema kwa kuwa wewe ndio all powerful, ulikuwa unaweza kufanya chochote, lakini bado umeamua nile, basi mapenzi yako yatimie. Unavyoona sawa fanya. Mungu anavyoona sawa ni kukufundisha mpaka ambapo utaacha kususa. Kwa hiyo unavyomwambia endelea, endelea, fanya vyovyote, mimi niko tayari. Zile situation zilizokuumiza zitaendelea kukuumiza mpaka utakapo graduate. Bwana Yesu asifiwe. Zitaendelea kukufanya vile vile mpaka utakapo graduate. Kwa hiyo kuna watu wanaambia Mungu, mimi sasa hizi nimeachia, utakachofanya fanya. Kumbe hawajui kipindi cha kuumia ni kipindi cha kukusanya maarifa. Nimepigwaje pale? Bwana Yesu asifiwe. Nimepigwaje pale? Unasema chakula nilikishadadia mwenyewe. Kwenye ndoto kuna watu kwenye ndoto wao ndo wapakuzi. Unafika kwenye ile ndoto unajua kabisa umeomba, lakini kwenye ile ndoto wewe ndio unapakua. Unafika unakuta kuna wali pale, kuna maharage, unapakua, alafu ushujaa unaotudanganya nao. Ushujaa unaotudanganya nao unaambia, yani nilipomaliza kupakua, uweze amini mwanangu, sikula. Yani nilipomaliza nikawa nimeamka, lakini nikasikia kitu kimepita. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, ulipomaliza kupakua ulipiga pale kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ulipomaliza kupakua ulipiga kidogo ndio ukaamka. Lakini walichokufumba ni katikati ya kupakua na kupiga, ila ulivyoamka ndio ukaja ukagundua kwamba kimepita. Sasa unachotakiwa kutafuta pale ni maarifa, sio kususa. Watakatifu tumeshasusa sana na hakuna kitu kimetokea. Amina. Tumeshasusa sana na hakuna kitu kimetokea. Nikupe mfano huu. Mimi binafsi nikijaribiwa na shetani, kuna kitu namwambiaga. I remind him of his future. Shetani akikukumbusha jana yako, mkumbushe kesho yake. Amina. Kesho ya shetani ni motoni. Alafu waangalie watu wa Mungu ambao wamefanikiwa sana kwa Mungu wa kweli. Shetani akitaka kukufanya ucompromise, mimi kama mtumishi, natoa mfano wangu kama mtumishi, namwambia mbona mwaka kaweza? Bwana Yesu asifiwe. Mbona yeye kaweza? Kama yule kaweza na umri ule, hata mimi nitaweza.
Kuna andiko liko katika Isaya 46 nadhani mstari wa pili kama sio wa 4, linasema hata katika uzee wenu, hata katika mvi mimi nitakuwa Mungu wenu. Maana hata katika uzee wako atasimama pamoja na wewe. Usije ukasusa, tafuta watu wanapigwaga vipi ili utoke. God is good. Nikwambie, bondia akiwa anajiandaa kupigana na bondia mwingine, anaangalia mapambano ya yule mwingine. Hata kama akifika kwenye mwadhara anasema kabisa, yule mtoto mdogo nitampiga raundi ya kwanza namuua. Aje ulingoni na jeneza. Lakini akiwa kwenye mafunzo anakuwa serious. Sinajua hayo mambo si hapo. Bondia anaongea anasema njoo ulingoni na jeneza. Lakini nyumbani akikaa anakaa na klipu za yule bondia mwingine. Ndivyo anavyofanya. Anamsoma ngumi yake ipi ina nguvu, anajua ni right hook. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba huyu amewadondosha wengi na right hook yake. Kwa hiyo akiwa kwenye mazoezi, anayemfanyisha mazoezi amfanyishi mazoezi ya kawaida, anamfanyisha mazoezi based na ubondia wa yule bondia. Umeelewa? Kwa hiyo anafanya mazoezi, ikifika siku ile ya kupiga picha pamoja, wanatokea wanapiga picha pamoja, anamtisha hey, lakini moyoni anajua ninakusoma. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kumsoma mpaka siku ya pambano, na Mungu anamsaidia kweli, anashinda. Ama maarifa yake ya kumsoma yule anashinda. Na ndio maana ni hatari sana ukaingia ulingoni alafu ukaambiwa bondia wako uliokuwa unapambana naye kachelewa ndege, kwa hiyo kuna bondia mwingine hapa. Watu wenye akili hawakubali kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Anapimwa uzito, anaambiwa kweli mnalingana, wewe una 73, yeye ana 75. Kwa hiyo yule ambaye anatoka Marekani hayupo, kuna mwingine anatoka Thailand, anasema hapana, mimi sio mjinga, huyo sikumfanyia mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Anatoka, wanaenda kusign contract off, lakini watakatifu wengi sana wanaingia ulingoni hawajui wanapigana na shetani gani. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia ulingoni. Nikwambie mtu wa Mungu, Israeli ilipokuwa inaenda kupigana na Wafilisti siku ya Goliati ile, walikuwa wamejipanga kupigana na jeshi. Sio, unaelewa? Walikuwa wamejipanga kupigana na jeshi. Ghafla anatoka mwanajeshi mmoja, alafu ni mrefu mkubwa sana. Biblia inasema nguo alizovaa zinafika kilo 90, nguo tu. Alafu anasema toeni huko mwanajeshi mmoja, akawavuruga psychologically. Wakakaa siku 40, kama ulikuwa hujui, walikaa siku 40 wanadiscuss tu, sasa hapa tunafanyaje? Lakini ingekuwa wa kuvamiana kivita hivi, au anaenda kimajeshi na wale kimajeshi walikuwa wanamuua. Lakini kilichotokea pale, Mungu ikabidi atengeneze mpango mkakati, awaambie mtoto mdogo, aambiwe nenda vitani kawaangalie kaka zako. Akaenda vitani kuwatembelea tu kaka zake, kupeleka kidogo na chakula. Bado kaka zake wale wakamvunja moyo, wakasema tunakujua kiburi chako, umekuja ili uvishangae vita. Na bado Daudi akijua kabisa katumwa na Mungu, akawapangua kaka zake mpaka akafika kwa mfalme. Lakini vita wa Israeli walikuwa wameshashindwa, maana walijiandaa kwa ajili ya majeshi, wanakutana na jitu. Kuna watu wako hapa wanajiandaa vita ya majeshi, kwa hiyo wanatengeneza mbavu, alafu wakifika ulingoni wanakuta jitu. Bwana Yesu asifiwe. Linatukana na linasema ikiwa Mungu wako ni Mungu, njoo upigane na mimi, na nikikushinda na kufanya mateka. Nasema Mungu wangu, nilijipanga kwa ajili ya majeshi. Ndivyo shetani anavyopigana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku unasema leo nafunga, sitaki maneno na mtu. Kwa hiyo utoki nje, maana unajua ukitoka utakutana na maneno. Sasa message haisubiri mlango ufunguke, inaingia tu message. Bwana Yesu asifiwe. Inaingia message, labda ina lyrics za taarabu, basi unavurugika. Unasema nini ameni? Alafu kuna watu mimi sipendi wanijulie hali kwa sababu najua wananifuatilia. Kwa hiyo vile vile ulivyo ambavyo ungevurugika ukitoka, unavurugikia chumbani. Kuna vitu unaweza ukaviavoid kama ukitanua capacity ya moyo wako. Kuna messages zinatakiwa ziingie kwenye moyo wako kama zimeingia baharini. Yaani ukiisoma izame huu. Bwana Yesu asifiwe. Izame moja kwa moja mpaka huko chini alafu usiikumbuke. God is good all the times. Mungu akasaidia kutanua moyo wako kwa jina la Yesu. Watakatifu, nikupe moja ya kiashiria kwamba umekuwa kiroho. Amina. Mnanisikiliza wote? Moja ya kiashiria kwamba umekuwa kiroho, sio kila unachoambiwa na Mungu unakisema. Unaelewa? Sio kila unachoambiwa na Mungu unakisema. Ukiona mtu anaambiwa na Mungu anasema simameni, simama, hey, hey. Bwana akasema. Hey, nyamaza. Bwana amesema hivi. Nimesikia sasa hivi. Yaani sasa hivi nilivyokuwa pale, Bwana amesema anakuinua sana. Akisikia maono anasema kila muda, huyo hajakuwa kiroho. Mtu aliyekuwa kiroho, kuna kipindi nataka nikwambie, Mungu akishajua unaweza kushikilia vitu, hawezi kujizuia kuongea. Amina. Mtumishi wa Mungu Moses Scroll anakaribia kufa, anasema Mungu ameniambia siri zaidi ya 1000 bado sijaziongea.
Amina. Nina siri za Mungu zaidi ya 1000 ambazo bado sijaziongea. Aliniambia hizo ni kwa ajili yangu peke yangu na Kingdom Advancement. Yaani nikiziombea hata nisipoambia watu, watu watainuka tu. Kuna watu watainukaga huko mbele, ndio kina sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama huko nyuma hakuzisema. Kwa hiyo Mungu kiashiria kimojawapo kwamba umekuwa kiroho. Kuna watu wakishaanza kuambiwa na Mungu mpaka muondoko unabadilika. Unaanza kutembea taratibu. Afu watu wakikuangalia wa kwanza tu yule unaambia naomba nikushirikishe. Nimekaa na kitu hapa muda mrefu. Mungu amesema hivi. Unamwona dada pale nyuma? Mungu ameongea juu yake. Ukishaongea vile Mungu anajua you are spiritually immature. Hakuna siri itakayofuata utakayosikia. Kwa hiyo moja ya kigezo kwamba umekuwa, kuna vitu utavikalia kimya na ni Mungu ndo amesema. Kwa hiyo nenda ukaambiwe juu ya familia yako, kuna vitu utaambiwa juu ya mzazi wako, ukivisema ndo umezidi kumuumiza. Ndio umezidi kumdepress. Sijui unajua, ndio umezidi kumkandamiza. Kwa kuna siri utaambiwa juu ya baba, utaambiwa juu ya mama, utaambiwa juu ya familia, utaambiwa juu yako mwenyewe, alafu au mtu wa pembeni utaambiwa tu hii meza iombee. Hii haihitaji, yani hii haihitaji kumshirikisha. Pray for it. And then you pray for it. Utakachofanya kwa wao, Mungu anaweza kukupa hekima ya kuwapa alert. Eh bwana, fulani acha kuwasiliana naye. Kuwa na limit, usimwambie vitu. Sasa umeona nini? Ambia sijaona kitu. Ama ambia nimesikia tu kukwambia hivyo, uwe na limits. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akakusaidia. Usiseme kila ambacho unakisikia. Kuna vitu vyako vya kiroho vinahitaji kuwa siri yako peke yako. Na ukiweza kuvimeza hivyo kwanza, kuna vizito vitakuja utameza. Watakatifu, siri za Mungu zina uzito. Kuna siri ya Mungu ina kilo 1, kuna siri ya Mungu ina kilo 100. Ikiingia moyoni mwako unaanguka, unainua miguu. Kwa hiyo ukishindwa kutunza siri ya kilo 1, ya kilo 100 haitakuja. Kuna siri za Mungu zikiingia ndani ya moyo wako, ukiipokea inakuja na nguvu ambayo itakupeleka maisha yote. Sijui kama unajua hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna men of God wakubwa wamekufa na siri za Mungu ndani, sio kwa sababu walishindwa kuwaambia watu, ni kwa sababu Mungu alimwambia hizi ni za kwako. Hizi ni za kwako, we ni secret keeper wangu. Kwa hiyo nimekupenda, nimekwambia, receive it. Nikwambie kama kuna mtu wa Mungu mkubwa amekufa na kitu chako, alichofanya ili ukipate, amekuombea. Alipoomba kile kitu kimehamishiwa kwa mtu mwingine, yule pia akiondoka hujakutana naye kitahamia kwa mtu mwingine mpaka kitakupata. Umeelewa mtakatifu? Mpaka kitakupata. Biblia inasema ijapokawia ingojee. I know by reason of vision. Sina evidence lakini I have reason of vision. Kuna men of God hawanijui lakini wamewahi kuniombea. Bwana Yesu asifiwe. Na wakanifahamu mpaka kwa jina kabisa. Hicho Mungu ananiambia umeombewa. Petro alivyokuwa anakaribia kumkana Yesu mara tatu, Yesu alimuona akacheka, akafurahi, akaambia Petro, utanikana mara tatu lakini nimekuombea. Amina, nimekuombea ili imani yako isife. Maana yake baada ya kunikana usije ukakimbia ukarudi kwenye uvuvi. Utakaponikana unirudie tena. Lakini Yuda hakuombewa, akasaliti, akaenda kujinyonga. Yesu ametuombea watu wa Mungu. Yesu ametutamka mbele za Mungu. Yesu alitufikiria. Kuna siku wewe ulikuwa kwenye wazo la Yesu. Ndio maana wengi wametaka ufe, umeshindwa kufa. Umewahi kuwa kwenye wazo la Yesu, umewahi kuchorwa kwenye kiganja chake. Na kwambia uhai wako unalindwa. Kama uhai unalindwa, uchumi wako unalindwa. Naomba Mungu akainue uchumi wako kwa damu ya Yesu. Kwa neno hili Mungu akainue uchumi wako kwa damu ya Yesu. Ninaona mwezi huu unaanza na baraka. Kuna vitu vinaenda kutokea. Ninaviomba, naomba Mungu vitu vyako hivyo vikatokee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hayo mafuta ya upako ya Roho Mtakatifu ya kuinuliwa yakatue juu yako sasa. Yeyote anayeugua nyumbani akapone kupitia ibada hii. Tunaomba hii nguvu iende mpaka nyumbani kwa jina la Yesu. Upako una anwani. We can address anointing to go home. Ninaomba upako wa Mungu uende nyumbani kwako. Kuna vitu vikishindikana leo vinaumiza, lakini kesho ukiangalia nyuma utashukuru. God is good. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza. Tunapokwenda kuomba, fungua huu ufunuo, kuna kitu kikubwa sana hapo nataka kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Kabla hujaandika, kabla hujasoma huo mstari, nikuelezee kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo na Yohana, huyu Yohana unayemwona ameandika kitabu cha Ufunuo. Aliyeandika kitabu cha Ufunuo, mama yake mzazi anaitwa Salome. Amina. Salome ni dada wa tumbo moja Na Yesu na Mariamu. Amina. Kwa Mariamu na Salome ni mtu na dada yake, baba moja mama moja. Umeelewa? Na huyo Yohana ndo anaitwa mtume aliyependwa sana na Yesu. Na vitu vyote unavyomwona Yesu amefanya, ka Yohana kalikuwa kako pembeni. Na ndio maana sura ya mwisho ya kitabu cha Luka inapoishia inasema tunaamini maneno yake, maana aliyeyasema ameyaona. Mitume wote walipokuwa wanaandika hizi injili nne unazozijua, walipokuwa wanaziandika walikuwa wanafanya reference. Aliyetangulia anasoma cha aliyefuata, alafu anaongeza vitu ambavyo mwenzake hakusema, ambavyo aliviona kwa macho. Lakini reference ya mwisho ni huyu Yohana, kwa sababu yeye alikuwa karibu sana na Yesu. Siku ambapo Yesu anasema kwamba kuna mtu atatoeza na mimi tonge humu atanisaliti, ka Yohana kalikuwa kameegemea kifuani kwa Yesu na kalikuwa kamtume kadogo kuliko wote. Na ndio mtume aliyeishi miaka mingi kuliko yote. Yeye maisha yake kuja kuyamalizia huko Efeso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anapoandika hapa ni mtume ambaye Yesu alimpenda sana. Yesu ameondoka mbinguni, alafu amemtumia malaika, anaambia nenda kakaonyeshe tena maono. Kipindi hicho Yohana ameshakuwa mtu mzima na mitume wenzake wamefutika wote. Umeelewa? Mitume wengine wamekufa kufa, mitume wengine wamesambaa, na Yohana ametekwa, yuko Patmo. Katika kuwepo pale Patmo ilikuwa ni mauti, lakini Mungu akaifanya uzima. Ninatamka yoyote aliyekuweka kwenye kisiwa ili ufe, yoyote aliyetamka maisha yako yatazingirwa usipate chochote, kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu akakutokea huko huko kisiwani, huko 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 Patmos. Bwana Yesu akakutokea, akakuletea ufunuo, kwa kuwa una undugu naye. Natamka kwa kuwa Yesu ni ndugu yako, akakutokea kisiwani. Nimekuelezea genealogy ili ukimsoma Yohana usije ukadhani ni mtu wa kawaida tu. Yohana aliyeandika Ufunuo ni mdogo wa Yesu kabisa, ambaye wanashare damu, kama ambavyo leo tunashare damu na Yesu. Na mambo yakiandika, nataka ukaamini kwamba atakupata Patmos na atakuonyesha ufunuo. God is good. Soma hayo maandiko.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili imeandikwa, Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana, aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
Aliyoyaona kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3.
Mstari wa 3. Heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza haya kimafunuo. Kuna watu sasa hizi wako kwenye Patmo ya kiuchumi. Patmos ni kisiwa ambacho aliwekwa mtume huyu ili afe, na alipowekwa pale wakamkata mkono. Sijui unaelewa? Wakamkata mkono, Mungu akamrudishia. Ninaongea hivi kwa imani, najua tunaelekea Israeli. Mungu atatuinua kiuchumi, tunaenda Israeli. Tutaukuta mkono upo Uturuki mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Nasema hivi, mkono wa Yohana upo Uturuki mpaka leo. Wameukausha, wameuweka pale. Alikatwa mkono, wakaondoka nao, wakamwacha kisiwani. Mungu akampa mkono mwingine, akaandika hii nyaraka. Karatasi alipopata, peni alipopata, Mungu anajua. Lakini kama Mungu anaweza kutengeneza mkono, sishangai karatasi na peni zilipotokea. Bwana Yesu asifiwe. Natamka yoyote aliye katika Patmos ya uchumi, katika Patmos ya mahusiano, katika Patmos yoyote ambapo ni kisiwa umewekwa ili uteseke, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo ukapate ufunuo huo Patmos, ukapate kutoka, ukatoke na nyaraka ambayo itasaidia mataifa yote ya dunia. Mungu akakuinue, akakusababishie kitu cha tofauti sana. Naomba mafuta ya Roho Mtakatifu yaanze kushuka sasa, yashuke yakielekea kifuani mwako katika